Kipindi mlifanya Mashamsham, maana sio siri, mlifanya kipindi mkamuita Sara yule wa Nasibu.
Sara.
Ile interview sikuipenda kwa sababu kwanza mimi na Nasibu tuligombana ndani peke yetu wenyewe. Nyinyi mlifanya interview na mtu mwingine ndo akayaleta mambo kwenye redio. Kwa hiyo muendelezo wake mkamchukua yule Sara mkampambanisha na mimi. Sasa
Subiria sasa ajibu.
naomba niongelee upande wangu. Ile story ilivyokuwa inaenda haikuwa na balancing yoyote. Ukiangalia pia nyinyi ni familia. Hadija wewe ukwepo. Lakini nyinyi wote ni familia. Nyinyi ni simu moja kwangu. Umenielewa? Kuniuliza maswali kadhaa, lakini mimi na mwenzangu kilichotokea kinanikera kabisa. Tuligombana ndani na si mimi niliyaleta mitandaoni. Ilitokea kwa bahati mbaya mkaipata story na mkahoji watu, ikajulikana kwamba mimi na mwenzangu hatukuwa sawa, na nadhani alikuwa juu ya stage akasema kwamba da, huko nyumbani leo kimewaka. Sasa it was before even the stage. Kwa nini watu wahusishe ugomvi wangu na Sara wakati ilikuwa tayari before the stage? Kwa hiyo I think ni mwendelezo wa kutaka kujua Diamond na Zuchu wamegombana nini. Nyinyi mkaona mumchukue Sara mumtwishe lile jukumu, wakati nyumbani kulitokea vitu serious zaidi, vitu tofauti zaidi. Hilo halikuwa tatizo sana kwa sababu hiyo ndo kazi yenu. Umenielewa? Ama baada ya yale yote kutokea na interview mlofanya, na mimi nikasema sijapendezwa, umefanya interview ambayo haina balancing ya story, kwa sababu kwa nafasi yangu sikuwa najiona kama naweza kugombana na yule dada. Simjui, hajanikosa chochote, hawezi kunitoa ndani ya nyumba yangu, yani sijui nikwambieje, there is no way tunaweza tukacompete.
Mbingu na ardhi.
Umeelewa, eh? Lakini nyinyi mliweka hivyo, na unajua ubaya wa jamii yetu bwana, kitu chenye negativity huwa kinauza zaidi. Na mimi kama msanii sina mahala pengine pa kujisafisha. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza iliniuma kwamba hii redio ya nyumbani wana access na mimi, yani wana direct access na mimi.
Okay.
Kama sio mimi basi maneja wangu. Umenielewa? Kama sio maneja wangu basi bosi wetu ambaye ndo mhusika yuko hapo, ambaye angeweza kuulizwa akasema sio hiyo.
Okay.
Kwa sababu mimi na yeye pengine na watu wa karibu yetu tulikuwa tunajua kinachoendelea.
Okay.
Kwa baada ya kutoa maneno yale kukawa kuna sintofahamu. Sasa nadhani Juma sijui nadhania alichukua video ya mama yangu mzazi akaiposti ya Bi Hadija.
Bi Hadija.
Ya zamani mlimfanyia interview akasema oh, mtu akiwa hakupendi sio lazima kumng'ang'ania, mwache.
Alikuja hapa.
Sasa hiyo kama unakumbuka ni interview ilitokea zamani. Kwa ili yeye kubalance mzani wake wa story kwamba hiyo imejengwa kwamba mimi namng'ang'ania Nasibu, akaleta klipu ya mama yangu mzazi kuiweka pale kwamba hata mamake mzazi anamwambia kwamba amwache mwanamume, lakini huyu bibi bado anamng'ang'ania. Kile kitu sikupendezwa nacho. Lakini mimi sikuwa mtu wa kwanza kukiona. Mama yangu ndo alikuwa mtu wa kwanza kukiona. Akanipigia simu, na sio kunipigia simu, alikuja nyumbani. Akaniambia sijapendezwa na hii video kuchukuliwa kuwekwa kwenye mambo yenu. Mimi ni mtu mzima, siingilii vitu vyenu. Kama mna vitu vyenu, mna vitu vyenu wenyewe. Watu wa Mashamsham, mimi ni watu ninaowasupport, lakini hata siku moja siwezi kuwekwa kwenye uadui na binti yangu. Kwa kuchukuliwa hii video
Don't you know it every moment?
kuwekwa kama vile mimi pia na kukandamiza wewe kwenye dunia ya watu, hiki si kitu ambacho kimenipendeza. Kwa muda huo mimi sikuwa nimeiona hiyo video. Kwa hiyo nilivyoingia nikaiona hiyo video, nilichofanya nikampigia simu Juma nikamwambia naomba ifute hiyo video. Kwa hiyo from there nikaona tu vitu vya chuki, watu wananipambanisha. Yaani kuna vitu tu unaviona vinabadilika, maanake sisi wote ni familia hapa. Umeona? Kwa hiyo lakini mimi sikutaka tena kuvifuatiliza. Kwa hiyo nikaona kama it's okay, kwenye dunia hakujalia Mwenyezi Mungu mwenyewe kupendwa na kila mtu. Mimi ni nani nipendwe na kila mtu? Kwa hiyo nimeamua kuyaacha hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi sijamkosea kitu, na haiwezi kutokea mimi nikatafuta ugomvi na mwanafamilia wa Wasafi kwa makusudi. Kwa sababu ukiachia tu kwamba hii ni familia yangu, lakini Wasafi Media ni moja kati ya media ambazo zimeplay part kubwa sana kwenye mimi kutoka kwangu.
Kabisa.
Kabla sijaaminika na lebo, mimi Wasafi Media walinipa jingo. Nilianza kusikika kwenye matangazo kabla hata sijasikika kwenye nyimbo zangu binafsi. Superwoman nilipewa nikaandika.
Kwa hiyo hii taasisi na watu wake ni watu ambao wanawachukulia kama familia.
Familia.
Huwezi kunikuta mimi nagombana nao, sio wao tu, hata media zingine zozote, lakini hawa ndo ambao ndo dear to my heart.
Okay.
Kwa hiyo vilivyotokea ni hivyo, nadhani ni sintofahamu za kwenye umaarufu wetu.
Mkono maarufu.
Kwa labda mwenzangu yeye aliamua kuyachukulia vibaya, akayachukulia serious zaidi, au labda pengine ana sababu zake za kimsingi ambazo zinamfurahisha nafsi yake.
Okay.
Binafsi
Haya.
Bwana Ambali.
nimeamua kuachana nazo.
Sawa.
Yote kwa yote ndio dhoruba kwenye maisha yalivyo.
Yeah.
Bana, wakati huo pigeni funda la Super Commando.
Super Commando. Mambo ni mengi na mzuka unaendelea kupanda.
Tunaendelea. Mambo ni mengi.
Tulitegemea vijora hivi ambavyo tunaenda kuvivaa zetu Small Planet viwepo hata dukani kwa Esma Platnumz, kwa sababu yeye kwenye familia ni moja kati ya
Na ni wifi yako?
watu ambao tunajua hata kwenye mziki wako pia alikuwa akikusapoti ama support yake tulikuwa tunaiona. Kuna nini kati yako na Esma?
Hakuna chochote. Esma ni dada yangu, tunawasiliana, tunaonana, tunasalimiana. Issue ya vijora vipelekwe wapi, kusema za kweli hata mimi sikuhusika.
Okay.
Umenielewa? Na ni Small Planet wenyewe, na nadhani waliwasiliana na meneja wangu wakachagua point zao wenyewe ambazo zimepelekwa. Kwa hiyo kwenye upande wa nani apelekewe nini, mimi sikuhusika. Umenielewa? Kwa sababu hata kama ni kitu ambacho ni mimi nahusika, kama mnavyojua mimi ni msanii na pale nimelipwa. Kwa hiyo this is a part of promotion ya kusaidia wateja wangu kitu chao kiende, na mimi wa shabiki zangu kukutana nao na kuconnect nao. Lakini Esma kwa ujumla hatuna tatizo lolote. Mimi namchukulia kama dada yangu.
Okay.
Sawa sawa.
Haya bana, safari kuelekea Small Planet pale ndo tunaendelea hivi umbea.
Nataka kumuona Rango. Rango bwana amekuwa akifanya mazoezi ya gym kwa muda kadhaa. Mimi katika kumfuatilia kwangu, msicheke jamani. Nimekuwa nikimfuatilia, shakuja sana na nguo za mazoezi hapa nini kule tunakaa na nini. Ndugu yangu, huo mwili unachukua muda gani kuimarika na kujengeka?
Okay. Sasa gym kuna ukifanya trainer na kuelekeza kuna namna mbili. Kuna namna unaweza ukawa unatumia poda ambayo baadaye itakuja kukuaffect ukiacha mazoezi unakuwa ni mnene. Unaona? Alafu kuna sasa mimi mwili wangu ni mwembamba alafu ni mkavu. Kwa hiyo natakiwa kwanza nikusanye nyama, nitafute mafuta. Kwa hiyo issue ya miezi mitatu au miezi sita. Sasa unajua actually Wasafi nzima. Wasafi ni wa Mbeya. Yaani ni wa Mbeya.
Jamani, si tumekuuliza tu.
Na mlivyokaa hapo naambia kweli watu wa huku ni wa Mbeya na ni wamekaa vile ni watu fulani wa kutafuta kuyafikenywa fikenywa.
Kweli mdogo wangu anakuingilia sana. Kweli.
Sasa huwezi kunenepa kwa miezi mitatu au minne Divoice Jimmy.
Kweli jamani, miaka yote alikuwa mwembamba.
Lakini
Jamani.
Anasema Divoice ulikuwa unanyanyua kabisa
Voice Jimmy kwa miezi basi kama ndio hivyo Kibonge angeanza kwa Barnaba sasa ana miaka 3 Barnaba
gym jamani,
Jamani wewe.
anapiga.
nywele zimemuota Idi Santos na nanilia kwa muda mchache.
Wewe Hadija unajua hizo nywele kazipata wapi mpaka unasema zimemuota?
Eti alipata wapi? Zuchu sasa hivi hongera sana, unasemekana ni kana na watu fulani kutoka TRA tulikuwa nao.
TRA.
Wewe ni mlipa kodi mzuri sana.
Alhamdulillah.
Hongera sana.
Asante.
Na unatajwa kwamba ndo mwanamuziki wa kike tajiri zaidi Tanzania.
Kwa utajiri sijui.
Nasikia unaporomosha bwana.
Hapo matajiri wanapendaga kukataa.
Sijui. Sijui kwa kweli, kwa sababu mi tasnia nimeianza saizi nina mwaka wa 3 wa 4. Kwa kuna watu walionitangulia. Sasa sijawahi kuingia kwenye mifuko yao. Umeni